Kwa miradi ambayo tumeikagua leo, hasa kwa inayosimamiwa na Wakala wa Majengo Tanzania TBA, nianze na hili jengo ambalo tunalo hapa ni kwa Mkuu wa Wilaya ya Kishapu ambalo limesanifiwa na TBA lakini pia linasimamiwa na TBA. Ni muhimu sana majengo kama haya ambayo serikali inatoa fedha yaweze kusimamiwa vizuri, lakini pia yajengwe kwa viwango vikubwa sana. Tumeshuhudia wenzetu waliojenga majengo miaka enzi hizo za kikoloni, mpaka leo ukienda ofisi unakuta bado ofisi iko intact na viwango havijabadilika. Kwa tunaomba muhakikishe mnamsimamia mkandarasi anajenga kwa viwango hivyo hivyo ambavyo viko kwenye usanifu. Lakini pia kuna uhitaji wa haraka wa ofisi hizi ziweze kukamilika mapema iwezekanavyo. Mmesema mko 60% na material nyingi sasa zipo, kwa hiyo ni swala la kumsimamia mkandarasi aweze kukamilisha haraka. Lakini pia tumetembelea nyumba ya jaji mkoa wa Shinyanga. Jengo liko mwishoni na mheshimiwa jaji naambiwa kwamba anahitaji kuhamia haraka inavyowezekana. Sasa kwa jinsi nilivyoona jengo, nataka tu nitoe maagizo kwa meneja wa mkoa wa Shinyanga kwamba ndani ya mwezi huu, yani kuanzia sasa, ndani ya mwezi mmoja jengo liwe limekamilika na mheshimiwa jaji ahamie kwenye hilo jengo. Majengo yamechukua muda mrefu kwa sababu yanajengwa kwa ruzuku, lakini kwa hatua tulio nayo, kwa sababu kila kitu kipo, swala ni namna ya kusimamia, basi tuhakikishe kwamba ndani ya mwezi mmoja kuanzia sasa jengo lile linakamilika na mheshimiwa jaji anaingia, na nipate taarifa kuanzia sasa baada ya wiki tatu, kuanzia sasa baada ya wiki tatu kwamba hii agizo nililotoa litatekelezwa. Hili nadhani litakuwa halina mjadala, tufanye hivyo.